Naitwa Gabriel Mbogoni, ni mjiolojia mwandamizi kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, GST, chini ya Wizara ya Nishati na Madini. Hili tukio ni linatokana na mabadiliko ya jiolojia ambayo yanasababishwa na nguvu za asili. Kwa hiyo ni janga la asili la jiolojia. Kwa kawaida linasababishwa na msukumo au mgandamizo katika matabaka ya miamba. Kwa kawaida ni matabaka ya miamba ambayo yana udongo ambao haujajishindilia. Sasa ule udongo ambao haujajishindilia, kwa kawaida chembechembe za udongo, kati ya chembechembe za udongo kunakuwa na nafasi za wazi, na kwa kawaida zile nafasi za wazi zinakuwa occupied, yani zinakuwa na maji. Sasa maji na zile chembechembe za udongo kwa kawaida zinakuwa katika uwiano, equilibrium. Ndio maana ardhi inakuwa na uwezo wa kuhimili uzito wa majengo au watu kufanya shughuli juu ya ile ardhi. Lakini sasa unapotokea msukumo katika matabaka ya miamba ambao unatokana aidha na nguvu za asili, labda kitu kama tetemeko la ardhi ama shughuli za binadamu kupita kwa magari, kupita kwa mitambo mizito katika eneo husika, zile nguvu za mgandamizo zinasababisha uwiano wa maji katika zile nafasi wazi na chembechembe za udongo unaharibiwa. Sasa ule uwiano unapoharibiwa, lile tabaka la udongo linavurugwa pamoja na yale maji na kutengeneza tope, na lile tope ndio linasukumwa kuja juu ya uso wa ardhi, ndio tope ambalo mnaliona. Tunaita liquefaction au volcano ya tope au mud volcano. Lakini mtu mwingine anaweza akatafsiri ukisema mud volcano anakuwa na perception ya ile volcano ambayo huwa inarusha majivu na moto na ujiuji wa miamba iliyoyeyuka. Lakini tofauti yake ni hii kwamba inarusha tope, na hilo tope tumejaribu kuchunguza, ina joto la kawaida, kwa hiyo sio volcano. Ni kama nilivyosema tu, process yake ndio hiyo kwamba udongo unakuwa na kiasi kikubwa cha maji, unapokuja msukumo wa mgandamizo katika matabaka ya miamba inasababisha kutengeneza hilo tope ambalo linakuja kutokeza juu ya uso wa ardhi. Sasa madhara yake ni kwamba eneo likishakuwa limeathiriwa kwa namna hiyo, ina maana linakuwa ni eneo tete, haliwezi tena kuwa na ule uhimili wa kuweza kubeba uzito wa jengo. Kwa hivyo inakuwa ni hatari kwa majengo ambayo yako katika maeneo hayo. Pia hata kwa binadamu kufanya shughuli katika hayo maeneo inakuwa ni hatari, kama mlivyoshuhudia juzi, kuna mtu alijaribu kupita pale alititia. Hata mifugo ikipita katika maeneo hayo ni rahisi kuzama. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni tete. Sasa sisi Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, kwa niaba ya mtendaji mkuu, tunashauri kwamba ni vizuri hili eneo likaachwa lisitumike, lisiendelee kutumika kama eneo la makazi, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kuhatarisha usalama wa watu. Tunatarajia, nafikiri tutarudi tena kuja kufanya utafiti wa kina ili tuweze kuainisha ukubwa wa eneo ambalo limeathirika na hii hali ya mabadiliko ya jiolojia, na hapo ndipo tutakapo bainisha kwamba wapi si salama na wapi watu wanaweza wakaendelea kutumia eneo hilo.